Makofi. Zakaria 9:16, nimalizie pale. Zakaria 9 mstari wa 9. Kabla sijamaliza, sijasoma, kuna kitu.
Sasa tunaona ni maji imezima. Labda waya zile hazizishiki.
Asante Mungu. Kuna watu
Kwa Bwana Mungu wao atawaokoa siku hiyo kama kundi la watu wake,
kama kundi la watu wake.
kwa maana watakuwa kama vito vya taji wakimetameta juu ya nchi yake.
Haleluya! Kwa maana Bwana wao, Bwana wenu atawaokoa siku hiyo kama kundi la watu wake. Hili ni kundi la watu wake. Kwa maana watakuwa kama vito vya taji, vito vya taji. Amen. Wakimetameta juu ya nchi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakimetameta, ukimetameta, watoto wako watametameta. Haleluya. Watoto wako watabeba mimba nyumbani. Haleluya. Watoto wako hawatakuwa vibaka. Haleluya. Watoto wako watametameta. Watoto wako watakuwa mafahali. Watoto wako watakuwa na thamani. Haleluya. Hata wewe Mungu akuvishe utukufu usiokauka, taji ya kumetameta. Haleluya. Kila kitu anachokupa Bwana kiwe chema mbele ya macho yako. Bwana libarikiwe. Haleluya. Ufunuo 3:11 nimalize. Ufunuo 3:11 nimalize, alafu nikuonyeshe tunafanya nini kwenye taji yetu. 3:11. 3:11 Ufunuo.
Imeandikwa, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa taji yako.
Eh. Soma vizuri kama una akili.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Ndio. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, shika sana ulicho nacho, asije mtu akachukua nyota yako, asije mtu akabeba nyota yako, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, shika sana. Haleluya, sema shika sana ulicho nacho, asije mtu akabeba taji yako, asije mtu akabeba nyota yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi mmenielewa kwenye injili ya leo? Japo ni ngumu kwenye masikio yenu, lakini ni injili moja nzuri sana. Watumishi wa Mungu wametangulia kukuhubiri. Haleluya.